Ila wakati nikielekea kuhitimisha, naomba nami niwasilishe ombi moja tu kwenu. Nalo kama mnavyofahamu, maeneo mengi nchini yamekuwa na misimu ya mvua isiyotabirika na mengine yamekumbwa na ukame. Na haya yote yanatokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba nchi nzima, pengine na dunia kwa ujumla. Hivyo nitoe wito kwenu na niwaombe viongozi wa dini wa madhehebu yote nchini kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na madhara haya na kutushushia neema ya mvua kama tulivyotangulia kuomba awali hapa. Lakini wakati tukifanya hivyo, tuelimishane na tuhimizane kutekeleza wajibu wetu wa kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji, kwa sababu yanayotukumba leo, adhabu tunayopata leo ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumeharibu mazingira yetu. Tumekwenda kuvikera vyanzo vya maji, tumekwenda kuharibu mazingira. Hivi karibuni nadhani mmekuwa mkituona tukihangaika, makundi kwa makundi ya ng'ombe yanahama eneo moja kwenda kufuata maji maeneo mengine, na ng'ombe 2000 3000 wakiingia kwenye mto, ng'ombe mmoja anakunywa lita 45 kwa siku. Ng'ombe 3000 watakunywa lita ngapi? Huo mto utabaki kweli? Hauwezi kubaki na hali hii ya kiangazi. Na kwa sababu hiyo maji hayatiririki yanakochakatwa na kusafishwa na kwenda kwa wanadamu. Miji mingi inakosa maji na kelele ni kubwa za kukosa maji. Lakini tunaokaa mijini tunafurahia sana kupikia mkaa bila kujua kwamba mkaa ule unatokana na mti uliooteshwa miaka kadhaa. Umekata, umechomwa, umefanywa mkaa, ndio wewe unapikia. Ukiangalia gharama za mkaa mpaka unapokufikia, unaweza kusema hakuna nishati rahisi ya kupikia kama mkaa, labda kuni alafu mkaa. Lakini kwa sababu tuko mijini hatuwezi kutumia kuni, tunatumia mikaa. Lakini mkaa ule ukiangalia gharama ya mti ule ulivyokuzwa miaka yote, lakini umekatwa kwa dakika 10, ukenda ukachomwa, ukapata mkaa ambao wewe unapikia. Miti ile inayokatwa miaka na miaka na miaka, matokeo yake ni haya tunayoyaona leo. Vyanzo vya maji vimekauka, unyevu uliokuwa ukiweka maji nchini haupo. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyanzo vya maji, na hivyo hivyo tunakosa maji sasa ya kutumia. Maji ni uhai, uhai wetu unakuwa matatani kwa sababu ya kuharibu mazingira. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwanza kutetea uhifadhi wa mazingira, kutunza mazingira, lakini pili tujitolee kupanda miti kwa wingi. Tuipande kwa wingi ili kurudisha ile hali ambayo tumeiharibu. Baba Askofu Francis nadhani sijui wa pili alisema ukiharibu mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki tena wa mazingira. Na ndiyo hatua hii tuliyofika. Mazingira tumeharibu, yanatuadhibu. Sasa turudi tukawe tena rafiki wa mazingira, tupande miti kwa wingi, tuende tukatunze vyanzo vyetu vya maji, misitu iwepo kwa wingi ili hali irudi kama ilivyokuwa. Kwa ombi langu moja kwenu ni hili la kutunza na kusimamia mazingira yetu ili turudi kwenye hali iliyokuwa zamani. Nawashukuru sana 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 viongozi wa dini, viongozi wa kimila, machifu. Wanafanya kazi nzuri sana kwenye kuhifadhi mazingira na kupanda miti. Naomba kaongezeni jitihada katika eneo hilo. Zaidi ya hayo, naomba muendelee kuliombea taifa letu ili liendelee kudumu katika amani, umoja na mshikamano, mambo ambayo ndio msingi mkuu katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kukidhi matarajio ya Watanzania kwa kuleta mabadiliko ya kweli kijamii na kiuchumi ili tuweze kufikia Tanzania tunayoitaka. Na katika jitihada zenu tunahitaji sana msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia maombi yenu, kwa kuwa kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi 127:1, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Maneno haya yanatukumbusha kwamba bila neema ya Mwenyezi Mungu sisi wanadamu hatuwezi lolote. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuelekea kwenye uzinduzi wa mnara ambao utakuwa ni alama.